Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia Kurasa kwa hili. Ikiwa leo Tanzania inaungana na mataifa mengine duniani kote kuadhimisha siku ya mwanamke, baadhi ya wafanyabiashara wanawake katika masoko wameomba serikali kuangalia kwa jicho la huruma kutokana na kufanya biashara zao katika mazingira magumu, hasa wakati mvua zinaponyesha. Wakiongea na Kurasa leo, wanawake hao wafanyabiashara waliopo katika soko la Madenge lililopo katika manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam wamesema wanapata hasara kubwa ya bidhaa zao kuharibika, jambo linalosababishwa na miundombinu mibovu ya soko.
Eneo naofanyia biashara kwa kifupi, mazingira yake sio mazuri. Kwanza kwa kipindi hiki cha mvua, mimi nadhani yani inakuwa kwamba miundombinu hakuna kabisa. Kwa hiyo yani hata wateja kuingia kwa amani kunakuwa vigumu, maji yanajaa, uchafu unazidi.
Ushauri wangu mimi nilikuwa naomba kama kuna uwezekano serikali kama serikali ingetuangalia sisi wenye masoko madogo, kama kuna uwezekano wa kutusaidia kututengenezea labda mifereji ili mvua ikinyesha maji yaweze kutembea, yani yasituame sehemu za biashara.
Yaani kipindi cha mvua biashara ndio ngumu kweli kweli, maana nyanya zinaoza, viazi vinaoza, kwa hiyo biashara kwetu inakuwa ni ngumu, yaani wateja wanakuwa wachache kufatana na mazingira kama hayo. Naona mvua zinanyesha, matope kibao, kwa hiyo wateja wanakuwa ni wachache.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Madereva wanaotumia barabara ya VETA katika eneo la Keko DDC jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kushughulikia haraka shimo lililopo katikati ya barabara, ikiwa ni pamoja na kuweka mifereji ya kupitishia maji ya mvua ili kuzuia barabara hiyo isiendelee kuharibika kutokana na kutuama kwa maji, hasa kipindi hiki cha mvua za masika. Wakiongea na Kurasa leo, madereva hao wamesema shimo lililopo katika barabara hiyo limedumu kwa muda mrefu bila ya kuchukua hatua za kuzibwa, ambapo mvua inaponyesha limekuwa likizibwa na maji yanayotuama katika barabara hiyo kutokana na kukosa mifereji ya kupitishia maji ya mvua.
Mvua ikinyesha kidogo tu maji yanajaa ni mengi, ajali zinatokea hapa mara kwa mara. Tulikuwa tunaomba uongozi na serikali yenyewe kwa ujumla iangalie hapa, kwa sababu watu wengi wanapata ajali hapa, watu wanaanguka hapa, magari yanagongana hapa.
Hapa katika majanga, asilimia kubwa katika hili shimo huwa kwanza magari huwa yanapiga bamsi, wengine huwa wanavunja show hizo. Kwa sisi wenyewe kama ni waendesha pikipiki wenzetu wanavyopita hapa, wengine huwa wanayapiga hilo shimo na kuseleleka pikipiki kwake yeye kwake.
Ninachoshauri la kwanza kabisa kuhusiana na masuala ya haya maji yafanyiwe utaratibu ya kusambaza, ili kutokana ili shimo linapatikanika zaidi pindi anapokuwa na ongezeko wa haya maji. Kwa haya maji ndipo kama atapatikanika njia mzuri na kuyaongoza sehemu yake husika, inawezekanika ili tatizo likaisha.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Vijana waliohitimu elimu ya juu nchini Tanzania wameshauriwa kuitumia teknolojia ya habari na mawasiliano kikamilifu katika kujitafutia ajira ili kuendana na ulimwengu wa sasa ambapo teknolojia ndiyo inayoshika kasi katika nchi nyingi duniani. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mkuu wa shirika lisilo la kiserikali linalojishughulisha na masuala ya teknolojia katika bara la Afrika la BCX, Bwana Serongwa Wangwe, wakati alipokuwa akizungumza na Kurasa.
Nafikiri kitu cha muhimu sana cha kuelewa ambacho inabidi vijana wetu wajue kwa uzoefu tuliouona ni kwamba Watanzania wana uwezo mkubwa sana. Wakiweza kuwa wanajiamini na kushiriki na kufanya kazi kwa mategemeo ambayo dunia ya sasa hivi ya digitalization inataka, tunaona kabisa kwamba kuna nafasi kubwa sana. Lakini vile vile tunategemea kwamba tutakuwa tunazidi kuwaona hao vijana wakiwa wanaungana na makampuni kama yetu kufanya innovation, kwa sababu sisi pale kazi yetu kubwa ni kufanya innovation.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.